Hello everyone. Hi, I'm back again. But today I have one question. Hebu niulize Wakikuyu, nani aliwaroga? What is happening with the Kikuyus? Jamani, si mnalimana? Leo nimekuwa kwa rally ya Matiang'i huku Nakuru. Na nikiwa kwa rally Jeremiah Kioni anapatiwa time aongee. Na badala Jeremiah Kioni achukue microphone auze Jubilee yake, yeye anakuja kuattack Gachagua. Jamani, what is wrong? Kioni, what is wrong with you bana? Instead uuze manifesto ya Fred Matiang'i juu anataka kukuwa rais, mwambie watu vile mtawafanyia, mwambie watu vile mtatengeneza sekta ya elimu, sekta ya afya, mjue vile watu watapata pesa, mjue vile vijana watapata kazi. Kazi yako baada wewe uchukue microphone ukuje uuze hizo sera zote za Jubilee, wewe unakuja kuattack Gachagua. Ni kama Gachagua ndiye alikuwa hapo, ni kama Gachagua ndiye sahi amekuwa adui yako. Nini mlifanyana? Ninyi mlifanyana na Gachagua? Nimekuwa hapo kabila zote wa Onyonka ni Mkisii, Matiang'i ni Mkisii, na hukusikia ati kabila zingine hapo zikisema hii sijui nini ati sijui nini. Sasa Kioni anasema ati kusikiza ground ni kusikiza watu ambao wamekufa. Nani alikwambia? Wacha Riggy G akuje auze manifesto na DCP yake, atakwambia maana ya kusikiza ground. Wewe wacha ati una translate ati unasema kusikiza ground ni kusikiza watu wenye wamekufa. How comes? Unasikizaje watu wenye wamekufa? Kioni style bana, because leo hujanifurahisha, leo hujanifurahisha. Stop attacking your brother, stop attacking your sister. Huh? Sisi ni watu wa nyumba moja, ama nyinyi ni watu wa nyumba moja. Why fight? Mbona mnapigana? Na unasikia vile Matiang'i pia anasema ni vile tu Riggy G anasema hawa watu watakaa hivi wakuje na one candidate mwenye atashindana na hao candidate wengine wenye watasimama, but kwa United Opposition wanaenda kutoa one candidate. So sio wakati wenyu hapa wa kulimana. In fact, nyinyi hata ndo mna confuse. In fact, this character like Kioni hao ndo hata wanajaribu kuconfuse watu. You are confusing the people. Why are you confusing them? Mbona una confuse watu Kioni? Mimi sijasikia United Opposition mtu ana attack Matiang'i. Sijasikia mtu mwingine ana attack Kalonzo. Wewe tu unachukua microphone unaanza kusikia sijui ama unaogopa DCP? Unaogopa DCP? Ni kionjo bado, hakuna kitu umeona, hakuna kitu umeona. Sijui unafurahishwa na hiyo ngoma ama nashindwa unafanyia nani kazi, because hapana, hii issue lazima iangaliwe vizuri because these people like Kioni au wanaenda kupotosha watu wengi sana. Kisimama tu uza sera za Jubilee, uza chama cha Jubilee, uza chama cha Jubilee na utuambie Jubilee imekuwa kwa uongozi for the last 10 years. Mtuambie ni nini mpya mtakuja kufanya kwa hiyo Jubilee mkichaguliwa chenye hamkufanya hiyo 10 years. In fact those guys, we can't even believe you. Hata ili DCP mara 10. Jubilee mumekuwa kwa uongozi miaka 10. Ni nini ingine sasa mpya mtakuja kufanyia watu? Ati mnakuja kutengeneza sijui elimu, mnakuja ku how? How? Your presidential candidate Matiang'i, I think, sorry to say, but he made a wrong choice. Matiang'i was not supposed to join the Jubilee. Matiang'i ulifaa uunde chama chako, ukuje na chama chako kwa ground, uuze chama chako. Eh? Hii Jubilee ni upuzi mtupu, ni ujinga. Instead muende mkauze sera zenyu, munaenda kuattack Rigathi Gachagua.
Yet mnajiita united opposition. No, you are disunited opposition. Bure kabisa. Mkikuja na hiyo upuzi yote, Ruto atawashinda. Unasikia venye Ruto anawaambia hamuna mpango, hamuna plan. Aki ni ukweli. Is true. You don't have plan. You don't have plan. You don't have agenda. If agenda kukuja tu kupatiwa mic ni kuattack Riggy G. Una attack Riggy G. Hizo ndo Ruto anawaambia hamna agenda, na ni ukweli. Hamna plan. Hamjui chenye mnaenda kufanya. Eh? Ukikuja mnashinda hapa mkituambia sijui Jubilee mbele mbele pamoja. Ni za nini? If you can't, hii Jubilee nauliza ni nini, ni nini special ama ni nini mpya mnataka kufanyia raia? Chenye hamkufanyia for the last 10 years. Mmekuwa kwa uongozi 10 years na saa hii sasa mnataka kuirevive. It's around 14 years. Saa hii mko na miaka 14. Jubilee 2013, 2017 up to now. Ni nini mnataka kufanyia watu mpya yenye hamjawahi fanya? Matiang'i, maybe you are a good candidate na wewe ni mzuri kwa kazi, unaeleweka, kazi yako inaeleweka. But some of the puppets wenye unatembea na wao wewe, hao ndo wanakuharibia kura, wanakuharibia ground kabisa, because people wameanza kukupenda Matiang'i. But if utaenda kutoa watu wengine kwa hiyo nini yako, kwa misafara yako na kwa mikutano yako, hapana. Kioni watu walikasirika. Wachana na Riggy G kabisa. We uza Jubilee kwenye mnaenda kuuza. Uza agenda zenyu. Ambieni raia real things that are affecting them. Address watu ile challenges ambazo wanapitia. Wacha kuja kutuambia mambo sijui Riggy G, chama ya masikio, sijui. Hiyo inakuhusu na nini? Enda ufungue chama chako hiyo ya Mbele Pamoja, tuone mtaenda wapi. Nonsense. Follow me at Facebook at Wangechi Peter. Subscribe to my YouTube channel, Wangechi Peter. Thank you so much.